Mjambo ndugu mpenzi msikilizaji unayetusikiza kwenye chaneli yetu Congo Yetu News TV. Congo Yetu News TV ndiyo channel pekee inakuletea habari za ukweli tena za kuaminika. Letu ni kukuletea yale yanayojiri ama yale yanayoendelea kuripotiwa huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo, bara letu la Afrika, hata ulimwengu wote kwa ujumla. Lako ni rahisi, ni kujiandikisha kwenye channel hii, na kujiandikisha unabonyeza button hilo lekundu limeandikwa subscribe ama sabone kwa Kifaransa. Baada ya hiyo usisahau jambo la maana la kubonyeza button hilo la alama la kengele ili tunapotoa habari uwe wa kwanza kuzipata, kuzisoma na kuzisikiza. Naam, kama kawaida habari zetu tutazianzia huko nchini Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ambapo kunaendelea kuripotiwa usalama mdogo unayosababishwa na vita inayoendelea kati ya makundi yanayomiliki silaha ya Twirwaneho pamoja na kundi la M23 wakipigana na jeshi la taifa FARDC ambalo linaungwa mkono na Warundi na Wazalendo. Leo hii ni tarehe 18 mwezi ni wa 5 mwaka ni wa 2025. Habari zetu tutazianzia huko Sud Kivu ambapo kumeendelea kuripotiwa vita ama mapambano makali. Katika habari tunazo zinasema ya kwamba mnamo jana masaa ya mchana kumeweza kuripotiwa vita katika tarafa la Fizi, maeneo ya Rurambo yanayojulikana eneo la Kageregere, ambapo ni mapambano makali yameweza kuripotiwa kati ya jeshi la taifa FARDC na jeshi la Burundi na FDLR. Hiyo coalition yote wameweza kuwavamia na kuwashambulia eneo za Twirwaneho M23 wanaopatikana maeneo hayo ya Kahololo. Habari zinasema ya kwamba jeshi la taifa FARDC Warundi wamekuja na hasira nyingi, kama ilivyokuwa imeripotiwa, wana mpango ya kuwashambulia Twirwaneho pamoja na M23 wanaopatikana kwenye milima hiyo. Na haya ni baada ya mkutano wa afisa mkubwa wa jeshi la taifa FARDC iliyofanyika Uvira. Katika mkutano hiyo kuna kile wamekubaliana, wamesema ya kwamba lazima waanze operation ikianzia huko kwenye milima ya juu ya Fizi, Mwenga na Uvira, na baada wengine operation zipitie huko Kamanyola, Kaziba, Nyangezi, Bukavu na kuendelea pengine, ili waweze kukomboa maeneo yote makundi haya yameweza kumiliki. Habari tunazo zinasema ya kwamba wazalendo FARDC Warundi ndio wameweza kushambulia kundi la Twirwaneho M23 huko. Na habari zinasema ya kwamba wazalendo FARDC na jeshi la Burundi na FDLR wameweza kushambulia kundi hili la Twirwaneho linapatikana katika maeneo ya huku Rurambo, Kahololo na Kageregere. Habari tunazo za ukweli tena za kuaminika zimesema ya kwamba wazalendo FARDC wamekuja wakipitia njia kadhaa. Wamoja walipitia Ndegu, wengine wakapitia maeneo yanayojulikana kama Mashuba, wengine wakatoka njia ya Marungu, wengine njia ya Masango. Hao wote walikuwa wamejigawa kwa makundi ili waweze kushambulia kundi hizi za Twirwaneho na M23 ambao wanapatikana katika maeneo hayo. Habari zinasema ya kwamba wale ambao wamepitia njia ya Mashuba ndio wameweza kuja hadi Kageregere. Lakini katika habari tulikuwa nazo jioni zilikuwa zinasema ya kwamba kundi lililopitia njia ya Kageregere limeweza kurudishwa nyuma na kundi la Twirwaneho. Lakini katika maaksi mengine hatujapata habari kwa kuwa jioni vita ilikuwa bado inaendelea, na huko network sio rahisi kupata watu ambao wako katika maeneo hayo. Lakini katika habari zetu zifuatazo tutajua ni lipi linaloendelea huko na ni mapi ambayo yanayoripotiwa baada ya vita ya jana. Lakini kile kinachoripotiwa ni kuwa vita inaendelea na ni kali huko.
Hii ni message kwa Congolais, Congolais et Congolaises. Jua hili, hakuna kitu cha thamani chini ya jua kama nchi pays. Urongo jamani, nchi la patrie ni dhahabu, ni diamant ambayo ukiipoteza ni vibaya sana mno kuliko kufa. Maana yake ni kufa mara elfu. Roho za watate, roho za mababu yako yote unaziferezesha, na ni ingratitude ya mwisho kutoroka vita, kukimbia na kumwacha adui afanye nchi yako anachokitaka. Kwani wewe upo hapo kwa sababu kuna les ancêtres wengi wamekubali kupigania nchi ili wewe upate nafasi. Maana yake walipigania, walikupigania wewe. Ni vizuri na wewe uipiganie ili watoto wako wapate nafasi. Vita hivi si vita vyenu, mnapigania watoto et les petits enfants. Congolais et Congolaises, musikubali kuwa watumwa wa watu ambao walikuja kama wakimbizi, mukawakabiza kila kitu wakaishi. Na leo msikubali division yoyote ya nchi yenu. Hao watu watawamaliza jamani. Pauvre Congolais et Congolaises, angalia wameua vijana wengi jana Goma. Angalia jinsi wameua wakina mama wazuri wenu. Angalia jinsi wameua watoto hapo Bukavu. Sasa hao njo FDLR wanasema ya kwamba wamekuja kutafuta FDLR. Sasa hao watoto ni FDLR? Hao wamama ni FDLR? Pauvre Congolais et Congolaises, kubali kupigana hadi tongi la damu yenu ya mwisho. Mungu amewabariki nchi nzuri yenye utajiri unayotafutwa na dunia nzima. Pigana, pigania utajiri wenu, utajiri huyo uweze kuiinua taifa lenu. Munaweza hata kuiongoza Afrika, munaweza hata kupatia misaada hata USA, lakini inawapaswa kupigana, inawapaswa kupigana. Kufa sio vibaya, kusaliti nchi na raia ndiyo kifo mbaya zaidi ya kupoteza mwili. Hakuna anayependa DRC kama ninyi. Wengine wote watakuja kuwasaidia wakati wataona Na ninyi mko na bidii na wito wa kupigania nchi yenu. Acheni kupora mali ya raia mwenzako. Jua adui yako ni nani, jua nguvu zako ni raia. Pamoja na maraia wote mtashinda vita. M23 itakimbia kama Ronaldo na Kylian Mbappe. Hao Watutsi ni wadogo sana mno, hawataweza kutawala Wahutu millions, Wabantus millions katika bara la Afrika. Wanajaa na wanaishi kwenye urongo wa dhahabu na fedha tofauti. Musikubali kuwa watumwa wa hao watu. Musikubali kupoteza hata santimeta ya teritware yenu. Pauvre Congolais, jeshi lenu ni wazalendo. Pigana wazalendo, ninawapenda sana. Pigania nchi yenu, hakuna mahali pengine ninyi mtakimbilia, ninyi mtakubaliwa kama nchi yenu DRC. Hapo ni hapo hapo, pambana mpaka kiweleweke, msiogope kufa. Nao adui mnapigana nao wana mwili wanakufa, uwana mpaka tonge ya damu ya mwisho, mpaka mwaone wanatoka kwenye ulongo wenu. Kufa ni faida, ni faida kubwa ukifa ukipigania nchi yako, na hiyo ni zawadi kubwa kuliko zawadi zote ambazo zinakuwaka. Zawadi kali kubwa la thamani ni damu, na hilo ndiyo utakatifu. Ukipigania watu ma millions, ukipoteza mwili, ukipoteza maisha, ni direct mbinguni, kwa sababu unapana sacrifice supreme. Rwanda inataka kupanua nchi yao kwa kuteka nyara Nord na South Kivu. Panga mipango kabisa, nanyi muikamate Rwanda. Muko des centaines de millions za raia, jipangeni, mna nguvu za kutosha. Ni ninyi espoir ya generation hii. Kwa dakika kidogo, millions 2 za majeshi ya wazalendo wakiingia Kigali wataikamata mu madakika. Muna uwezo na ni ninyi espoir ya generation hii kupigana vita za mwisho katika hii area ya region Great Lakes Africa. DRC ni nguvu, ni espoir ya Afrika. Amke, hamko peke yenu, Afrika nzima iko nyuma yenu. Ninyi mnapaswa tu kuonesha bidii, msimtegemee mtu mwingine. Kama ni kutumia kamikaze, jiwe, ngumi, mishari na pamoja na maombi, mtashinda adui. Msikubali utumwa, msikubali kuwa watumwa wa nchi kidogo kama hako. Msikubali, msimkubalie. Nimeona majeshi na polisi wengi wakijisalimisha kwenye mikono ya adui, na wengi wasomi wao walishauriwa kwa risasu na kwa gongo na M23. Hiyo M23 itaendelea kuchagua na kuua kamoja kamoja mpaka imalize jeshi lote liliyojisalimisha, kwa sababu lengo lao sio kukamata DRC na kutia president mwingine. Lengo lao ni kugawa mara pili DRC na kutumia utajiri wa DRC, North Kivu na South Kivu kijeshi na kukamata nchi zingine ili Hima Empire ipate uongozi wa region nzima. Pauvre Congolais, musapoti president wenu. Huyo ni mtaalamu kwa diplomasia, ni mtaalamu kwa kupanga vita. Weka imani kwake. Huyo ni roho la Laurent Desire Kabila. Huyo ni roho ya Patrice Lumumba. Mizimu yao iko ndani yake. Atainua Kongo, ataimarisha. Msikubali utumwa wao watu wao ambaye hawataki kuona dada zenu, hawataki kuwaoa dada zenu, hawataki hata ninyi les garçons wenu wawaoe. Na hiyo ni signe isiyosema uongo. Kama hawataki kuwaona pembeni yenu, pembeni yao. Sasa msikubali utumwa, pigana hadi tonge lenu ya damu ya mwisho, ili muweze kufariji mioyo ya waliouawa, ya waliouliwa na M23. Simameni jeshi, Wazalendo, simameni. Ni ninyi espoir ya generation hii. Jeshi ambaye anaogopa avue silaha aipatie mzalendo. Ni wakati wa wazalendo kuingia kijeshi, sio wakati wa wakula rushwa, sio wakati wao.
Haya, hapa ndipo tutatamatisha yale ambayo tulikuwa tumekuandalia, lakini tukikuambia usiende mbali, kaa karibu nasi, tunakuja na habari zingine tukikujuza mengi yanayoendelea kuripotiwa katika maeneo mengine. Vita huko Kahololo, Kageregere, Rurambo bado inaendelea na tunaendelea kufuatilia matokeo yanayoripotiwa huko. Hata mahali kwingine ama maeneo kwingine hakuja kuwa kutulivu, bado wanaangaliana macho mabaya. Mambo yanaweza kubadilika muda wowote. Na kutakia kila laheri mahali popote ulipo, na nikikutakia Jumapili njema. Asante sana.